Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhi sha'ni adhimu lburhani shadidu liqab dhi tawli la ilaha illa huwa alhayyu lqayyum. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati aldhahirata walbatina wa nashkuruhu idh ja'alna khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah kwa kutuwezesha uhai na uzima na kutupa afya iliyokuwa bora, na wale wengine ambao afya zao zina migogoro au zina mtihani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ambayo nitakayoiomba leo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponye maradhi yao. Na mimi nitaomba dua moja tu na ni fupi mno. Allahumma rabban nas adhhibil ba'si washfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifau illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. E Mwenyezi Mungu mwenye kuondosha maradhi, mwenye kutoa mitihani ambayo imewapata watu katika madhara mbalimbali, basi ya Rabbi ondosha matatizo yale na alama isibakie ya maradhi katika eneo lile ambalo analo. Kwa hiyo dua hii ikuangukie wewe ambaye unaumwa, umelala kitandani au unatembea, lakini afya yako ina mgogoro. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dua hii ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ambayo katufundisha, basi insha Allah ikuondoshee maradhi. Lakini bismillahi arqikum min kulli shay'in yuudhikum min sharri hasidin au aini hasid au aini sihr. Kwa uwezo wa Allah akulinde wewe na familia yako juu ya matatizo ya kichawi, matatizo ya kijini, matatizo ya uadui, hasadi mbalimbali. Kwa hiyo insha Allah, hiyo ni dua nimekuombea ewe ambaye umefungua chaneli yetu ya Nuru Cinema, labda una matatizo mbalimbali, Allah akupe afueni. Ama leo katika maudhui yetu ya leo tutakwenda kuzungumzia masala ya utatuzi juu ya mambo ya kichawi. Nikisema utatuzi juu ya mambo ya kichawi, na kwenda kuizungumzia as-sihri as-sarfu, uchawi wa kutenganisha familia, kutenganisha mke, kutenganisha mtoto, kutenganisha watoto, kutenganisha baba na watoto wake, au kutenganisha mtu na watu ambao wamemzunguka, aidha mabosi wake au watu wake wa kazi au yeye mwenyewe katika maeneo anayoishi, watu wakamchukia au wakawa hawaelewani. Na maana huu ni uchawi ambao mshirikina anaweza akautumia asarfu ukasababisha madhara makubwa kwa mtu muhusika. Yaani yule muhusika akifanyiwa uchawi huu anaweza kutenganishwa na familia yake, anaweza kutenganishwa na mchumba wake, anaweza kutenganishwa na mkewe, anaweza kutenganishwa na vitu vya aina mbalimbali. Tutakuja kuona biidhnillahi tabaraka taala as-sihri as-sarfu, uchawi huu wa sarfu. Lakini vile vile uchawi huu ni jinsi gani vile vile ya kujikinga uchawi huu na kuweka kinga nzuri kubwa ambayo itasababisha familia ile iweze kurudi katika hali ya kawaida, au familia ile isipate matatizo yale, au mke yule asipate matatizo yale, au mchumba yule asipate matatizo yale, au labda watu wale warudi kumpenda mtu yule, kwa sababu tayari ashafanyiwa atafriqa, ashagombanishwa na watu, ashakuwa ni mtu ambaye hakuna jambo ambalo linalokwenda kwake zaidi kwamba watu wote wamemkimbia. Na hii inasikitisha sana. Kuna watu leo katika familia wamekimbiwa na wake zao, wamekimbiwa na watoto, wamekimbiwa na watu wa karibu, yani wamebaki peke yao, habaan mansura, wamebaki hawana mtu wa kumtegemea zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanalia katika vilio vyao, wanasikitika. Kuna wengine wazee wameachwa na watoto, lakini mtoto amefanyiwa uchawi pengine ili amchukie mama yake. Hili linawezekana kwamba mtu labda ameona mama yako anampenda Akaona unamsaidia, akaona labda uko Ulaya unamtumia pesa, labda uko Arabuni unamtumia pesa, au labda unasaidia watu, unasaidia mayatima, unasaidia. Kwa hiyo mtu kwa imani yake anaona labda wewe unajiona labda una pesa, kumbe wewe una pesa, isipokuwa unataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikufikie katika maisha yako. Labda mkeo, ukawa mkeo unamtunza, mkeo umemnunulia nyumba, umempa gari, labda umemfanyia kila kitu ambacho kinastahili kumfanyia mkeo, lakini kuna mtu akasema hapana, kwa nini anamfanyia vile? Ina maana anatuonyesha kwamba sisi sio nini, sio nini. Kuna maneno yale ya chini chini. Basi wallahi alazim akakufanyia asarfi, uchawi wa huu wa kukufanyia, matokeo yake mke ukamkimbia, mali ukampokonya, ukamfanyia uchawi mbalimbali. Lakini pengine kuna watoto ambao watoto wale walikuwa wakikusaidia wewe katika hali na mali, lakini wallahi alazim watoto wale wakawa hawakusikilizi tena, hawana amri tena na wewe, wakakuchukia kabisa, wakahama kabisa, hawataki hata kukuona, wakaenda maeneo ya mbali kwenda kuishi, na wakiuliza kuhusu mama, kuhusu baba, kuhusu familia hawataki tena. Basi wakati mwingine inaweza kufanywa hii sihri asarfu, uchawi huu wa kuondoshwa katika familia na kutenganishwa kwa sababu ya watu mbalimbali ambao watu wale wanaleta madhara katika familia ile au wanaleta madhara katika watu wale, ili mradi basi watu wasiishi katika mazingira ya kawaida ya kupendana. Yani nakusudiwa sihri sarfu ni uchawi ambao unaondosha upendo baina ya yule mtenganishwa, baina ya ile familia, baina ya mke, baina hata mchumba. Unaweza ukamposa vizuri mtu, ukawa labda na mtu vizuri kabisa, mkaishi maisha mazuri kabisa katika uchumba. Sasa inakwenda kufata ndoa. Sasa hiyo ndoa inataka kufanywa, wallahi alazim, yule bwana akaghairi, akawataki tena ndoa, akakukimbia, akakuhama. Haya yote lazima ujue jinsi gani ya kurudisha furaha yako iliyopotea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusamma kadhalika, na uchawi huu unaitwa as-sihri at-tafriqi, uchawi wa kufarikisha. Wa huwa amalun, hii ni uchawi au hii ni kazi au uchawi huu ndo naanza kuelezea sasa. Huwa amalun wa ta'thiri yas'a as-sahir, huu ni uchawi ambao analeta athari yule mchawi, yani anaufanya yule mchawi, min hilalati tafriqa baina almuhibbina, anawasababisha wale wanaopendana. Angalia vizuri, sikiliza vizuri, asema min hilalati litafriqa baina almuhabbina, anataka kuwafarikisha au hutaka mchawi kutumia as-si'r sarfu kuwafarakanisha wale waliopendana. Yani nyinyi mkipendana, mke na mume, mkipendana we na bosi wako, mkipendana katika maisha ya kawaida, au labda kikundi, labda mmeamua kupendana, basi litafriqa baina almuhabbina, basi atasababisha yale mapenzi yenu atataka ayatoe, au almutaallifina, au atasababisha mtachukiana, mtakhitilafiana nyinyi kwa nyinyi. Subhanallah, tuangalie huu uchawi wa sarfu ni uchawi mbaya sana, na unatumiwa majini wa aina mbalimbali. Kuna majini ambao kazi yao ni kufarikisha, kazi yao ni kuleta bu'udha katika mambo haya ya uchumba na mambo mbalimbali. Kwa hiyo almuhabbina, tunajua watu wanapendana katika mapenzi, watu wanapendana katika ndoa zao, watu wanapendana katika kuishi katika hali mbalimbali, lakini asarfu, ukiingia uchawi huu, mchawi akiingilia jambo hili, na mchawi si kama labda hapa labda atakuwa mchawi yule original, anaweza atakuwa mtu labda binadamu wa kawaida, lakini akawa mchawi, akawa hapendi maendeleo yako, hapendi wewe kuishi Amerika, hapendi wewe kuishi Ulaya, hapendi wewe kuishi Oman, hapendi wewe kuishi Qatar, hapendi wewe kuishi katika Kenya, umetoka kutafuta maisha, hapendi. Kwa hiyo anataka kukufarikisha wewe na watu wako, kukufarikisha wewe na bosi wako, kukufarikisha wewe na aina mbalimbali. Basi ataleta tafriqa almuhabbina, wale watu watakuchukia, na usiku majoka unaota tafrani, mara nyumbani unapigwa simu, kuna matatizo, ili mradi kuna mitihani ambayo itakupata. Au tafrika, au kufarikisha baina al-ashkhas al-amma, au uchawi huu unafarikisha al-ashkhas al-amma, eneo husika au wale wahusika. Kwa mfano katika familia labda mko 9, au katika familia mko 10, au katika familia mko 5, mko 7, mko 6, lakini kwa vile al-ashkhas al-ghamma, kuna mtu hataki familia ile ikae izungumze mambo yao kama wao, watatue matatizo yao, wapendane wenyewe kwa wenyewe, basi mtu yule anakaa pembeni, anatumia uchawi ile familia Kuisababishia wa separate, yani kila mtu awe na jambo lake, au yule mume awe na pake, mtoto awe yuko vyake, dada yuko kivyake, yani kila mtu awe na maisha yake. Ammatal asbabi, bila sababu yoyote, yani anasababisha tu kwamba kila mtu anamchukia mwenziwe, kila mtu mwenzake anamuona mwanga. Hammatal asbab, kila mtu anaona ah, bwana mimi ndugu yangu huyu, lakini ah, huyu ndugu yangu wenyewe ananiharibia, ndugu yangu wenyewe ananifanyia ubaya. Yani kuna hammatal asbabi, ina maana kuna vitu anavifanya yule mchawi, halafu yule ndugu yake anamuona usiku katika ndoto kwamba ni yule, kumbe yule mchawi anakopi sura ya ndugu yake anamletea, au ile familia kuna jina anatengenezwa. Kwa hiyo anawatembelea wale ndugu wote, wanaona fulani anakuja, labda shangazi, labda mjomba, anawafanyia uadui, kumbe hawajui kwamba ule ni uadui ambao unasababishwa katika ile familia. Muayyinati banai ala tawazzaa min qama biamali sahar, kumbe hajui kwamba haya mambo yote ya kufarikisha mapenzi baina ya watu, mapenzi baina ya ndoa, mapenzi baina ya mchumba na mapenzi haya ya familia kutenganishwa, yanafanywa kutumia uchawi. Wakati mwingine ni tabia ya watu tu kwamba hawapendani, wanatakiwa wawekwe sawa ili waweze kupendana. Lakini kuna wakati mwingine nasema mtoto huwezi kumlaumu sana. Kuna nyakati nyingine mtoto huwa hakupendi mama yake, si kama hakupendi, niangalie vizuri, najua unatoa machozi kunisikiliza. Pengine mtoto amekuchukia, anakutukana, labda mtoto hataki aishi na wewe, amekuwa mkorofi. Lakini wakati mwingine mtoto anaweza kufanyiwa uchawi, uadui upo, hasadi zipo, lakini pengine mke mlikuwa mkipendana vizuri, lakini hafla ikawa ugomvi baina yako, labda mume akawa anakuchukia, anakutukana, hakupendi tena, pengine kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo mimi niko hapa ili kukuelezea jambo hili linapokutokea au linapoitokea familia, basi lazima kuna dua maalumu hii ifanywe au mufanyiwe dua hii, na dua hii nitaielezea tu mwisho, nitaielezea. Hii ni dua kurudisha furaha katika familia, kurudisha furaha katika watu waliotengana, kurudisha furaha katika mapenzi na uchumba na vitu vya aina mbalimbali, hata watoto kuwarudisha kaka pamoja. Dua hii kwa familia, ina maana wataifanya familia kama familia au watu kama watu, au wewe mwenyewe tu utasema Sheikh, mimi amenitokea mume wangu tulikuwa tukipendana vizuri, lakini sasa hivi imekuwa mtihani, kwa hiyo naomba hiyo dua nifanyiwe. Basi insha Allah nitakupa taratibu, na dua hii ina taratibu zake, kwa sababu ina mambo mazito, ina mambo makubwa. Kwa hiyo lazima ufanyiwe dua hii kwa kutulia vizuri. Nitulie kabisa, nikuelekeze jinsi gani ya kufata dua hii. Nitakuja kuelezea mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala Ibn Kathir, akasema Ibn Kathiri rahimahullah radhi, wa sababa tafriqa baina zawjaini bisihri, na sababu ya kufarikisha baina ya mke na mume kutumia uchawi, ma yahilu illa rajuli au imraa min al-akhir min su'i mandhari. Anaweza mtu akafanyiwa uchawi na mwanamme au na mwanamke, ili mradi kwamba asababishe ile ndoa. Kwa mfano, labda mtu anamtaka mwanamke fulani, lakini mwanamke yule akawa hamtaki yule mtu ambaye anamtaka, lakini kwa sababu labda na yule mwanamke labda akaolewa. Kwa hiyo baada ya kuolewa yule mwanamke, kwa vile alimkataa yule, basi yule bwana labda akaamua kwenda kwa mganga kuleta madhara, ili mradi yule bwana amuache yule. Au mwanamke vile vile inaweza kutokea hii, labda mwanamke labda kuna mtu fulani labda alikuwa akiishi naye, labda baada ya kuishi naye ikatokea mtafaruku baina ya wao katika mapenzi yao, katika ndoa yao, labda katika mitihani mbalimbali. Kwa hiyo yule mwanamke akatoka pale akaenda akahama. Kwa hiyo yule mwanamke akaamua sasa aende kwa wachawi akupige wewe mwanamme. Ina maana mwanamme yule, kama ulikuwa una uchumi, unaona mambo yako yanaharibikiwa, unaona unapigwa tu, mara majoka, mara damu katika ile nyumba, mara mitihani, mara kazini unapata ajali, mara ukiendesha gari unahisi vitu vya ajabu. Vile vile hii ni sarfu ya aina ambayo unatakiwa wewe uijue kwamba ni moja katika kufarikishana baina ya mke na mume, au khalqan au nahwu dhalika, au kufarikishwa baina yako wewe na viumbe. Nikisema hawa viumbe ambao labda bosi wako, labda kazini, labda maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo ya kutafuta reksi, maeneo labda unayoishi kama jirani kwa jirani, labda kuna mambo yanakuja, au aqdi au bu'dha, au kumfunga mtu, kumtia maudhi. Sababu uchawi huu unatia sana maudhi. Yaani kila wakati unajiona wewe tafrani, hutaki kukaa na watu, unachukia watu, unagombana na watu ovyo. Yaani kuna watu wanagombana na watu bila sababu. Na kusudia uchawi huu, mtu usimuone, labda ukimwona mtu anagombana na watu bila sababu sana, anakuwa mkali sana, anakuwa na hoti kila wakati, anaripuka moyo, hebu kwanza fatilia, je, hajafanyiwa sihri sarfu? Na utajua vipi kama kafanyiwa sihri sarfu? Kuna dalili nitakuja kuzitaja, ili mradi kwamba ujue kwamba kumbe shekhe kasema hivi kwenye Kumbe huyu mume wangu kafanyishwa, kumbe huyu mchumba wangu kafanyishwa, kumbe huyu ambaye ataka nioe hataki ndoa, kumbe kafanyishwa, kumbe yani wewe mwenyewe kuna dalili nitakuja kuzitaja, utaweza kujua kumbe hii familia yetu kumbe imefamishwa, ala, kumbe sisi tumetanganishwa, tusipendane. Kwa hiyo unajua sasa nini ufanye, au familia ile kitu gani ifanye biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tutakuja kuangalia sasa anwaa sihri sarfu, aina sasa za kuzitaja hizo sihri za kufunga au huo uchawi ambao nimekusudia aina zake. Maanake lazima ujue ile aina zake. Ukishakujua aina zake utajua jinsi gani ya kujitatua. Mimi nipo hapa kukusaidia wewe kama familia, mimi nipo hapa kukusaidia kama ndugu yako Muislamu. Siangalii mimi dini yako, siangalii wewe Mkristo, siangalii wewe sijui Buda, siangalii unaabudu jiwe. Mimi nipo kukusaidia wewe biidhnillahi tabaraka taala katika jambo hili la ukoo wenu, jambo hili la ndugu wanao, jambo hili la mchumba, jambo hili la mume, jambo hili la katika maisha ya mabosi wako wa kazi, ili mradi ni kuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala urudi hii sihri kama umefanyiwa ikutoke, uishi kwa watu na amani, na ukiishi kwa amani basi ndio ubora utapatikana biidhnillahi tabaraka wa taala. As-sihr sarfu, huu uchawi wa sihri sarfu aina yake shaqilan min ashqali taliya. Jambo la kwanza, haufanyiki huu uchawi, lazima zipatikane shkeli au zipatikane shkeli talia. Nikisema shkeli labda utakuwa hujui, lazima lipatikane jina lako, yani lazima jina lako lichukuliwe. Baada ya kuchukuliwa jina lako lipewe hisabu, yani hisabu, yani mchawi analipa hisabu jina lako analichanganya. In baqiya wahid, ikibakia labda moja, wa in baqiya thani, ikibakia mbili. Hizo ni elimu za ramli. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge, sababu Allah anatuambia innamal khamru wal maisir wal ansaba rijsun min amali shaitan, ulevi, kamari ni mambo ya kishetani. Lakini uchawi huu asarfu, lazima mtu lichukuliwe jina lake na zichanganywe lile jina lake. Alafu kama kule kwetu Zanzibar tulikuwa tuna watu wanatumia mambo ya kete, kuna kete fulani zinachanganywa we, alafu zinatupwa. Baada ya kutupwa chini inaonekana sasa ramani ya maisha yake, labda mambo yake. Subhanallah, wanajifanya unajua elimu za ghaibu. Wa alimul ghaibi, anayejua ghaibu ni Allah, lakini hawa wachawi washirikina waganga wanajifanya kujua elimu za ghaibi. Na unaambiwa ndio maana ramli ikawa haramu, kwa sababu ramli inachonganisha watu, ramli inasababisha watu kupigana, ramli inasababisha watu kuoneana kwamba ala, nimekwenda kutizama kwa fundi, wanaitwa mafundi yao. Subhanallah, Mungu atukinge. Nimeona kwamba wewe ndio mbaya wangu, na maana pale tayari wewe ushachonganisha watu, na ndio maana tukaambiwa ramli hazifai, ramli haram. Kwa hiyo shkeli, jambo la kwanza, mtu amekafanyiwa uchawi huu lazima jina lake lichukuliwe. Utajuaje katika kama jina lako utachukuliwa? Nitakuja kueleza katika hii ni mada nyingine biidhnillahi tabaraka taala. Tutakwenda zile anwaa, zile dalili ambazo uweze kujua. Kwa hiyo dalili ya kwanza kwamba lazima jina lako lichukuliwe, halafu ndo lichanganywe na ushirikina wa aina mbalimbali. Lakini jambo la pili, sarfu zauji an zawjatihi au al-asli min dhalika. Jambo la kwanza kwamba mume anakuwa mkali kwa mkewe na mke anakuwa mkali kwa mume. Hii dalili ya kwanza kwa mtu ambaye kafanyiwa asarfu chaiwa kutenganisha, mume anakuwa mkali kwa mkewe na mwanamume anakuwa mkali kwa mke. Anakusudia mapenzi yanakuwa hayapo kwa sababu ya ule ukali na kutoleana maneno machafu kabisa, maneno mabovu kabisa, ambayo maneno yale yanasababisha kila siku, yani ukilala mkiamka nyie ugomvi, mkilala mkiamka nyie ugomvi. Lakini kumbe, je, mulitizama ugomvi wenu unasababishwa na nini? Nini nyuma ya pazia baina ya ndoa yenu? Mnaweza kusema labda mwanamke tu tabia yake ustazi bwana, au mwanamume akasema, mwanamke akasema na mwanamume akasema huyu mke wangu tu yeye mwenyewe tu. Hapana, tuangalie katika dalili ambazo nitakazozitaja. Je, zinakujaje? Huo ugomvi unaanza vipi? Ugomvi mwingine bwana unaweza kuja bila sababu, yani kitu kidogo tu basi kinakuwa kikubwa na mnagombana matusi makubwa, lakini mkitoka hapo basi kila mtu anajiuliza, kwa nini mimi nikagombana naye wife leo? Nimetoka vizuri tu, nimeamka vizuri, natamani nirudi nikamwombe samahani, lakini ukifika kule kumwomba samahani inakujia tena ile hali. Na mwanamke anasema, kwa nini mimi akiwa hapa mume wangu nakuwa mkali, lakini akiondoka nazungumza na watu, tunazungumza vizuri, lakini inakuwaje? Kwa hiyo hii ni moja katika asarfu, sihri hii ya sarfu. Lakini dalili ya pili, sarfu al-ummi an abnaiha wa banatiha au al-asla min dhalika. Mtu anaweza kufungwa kwa uchawi huu, akafungwa na mama yake, wal ummi an banatiha, na watoto wake akafungwa, au al-asli dhalika, au kwa njia nyingine. Yani mtu anaweza akafanyiwa uchawi huu wa sarfu akawa hapatani na watoto wake, hapatani na mama yake mzazi, Na waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu anasema amehukumu Allah kwamba uwafanyie ihsani wazazi wako wawili, lakini uchawi huu unaweza kusababisha mama ukamchukia, na mama amekulea vizuri sana, au baba ukamchukia akakulea vizuri sana. Kwa hiyo inaweza kuja katika hali, lakini ala ibnatiha, na watoto, yani watoto wako uliowazaa wewe mwenyewe, umekaa kitandani kwa sababu unamzaa fulani, umepata shida, mitihani ya uzazi, pengine ulibeba mimba kwa tabu kabisa, alikuwa hakuna mtu wa kukuhudumia, umepata mitihani kabisa, lakini mtoto umemzaa, umemsomesha, amekuwa mkubwa kwa tabu kabisa, lakini mtoto yule hafla unamkuta kwamba anakuwa hakuthamini wewe katika njia ya kawaida. Basi inawezekana vile vile ikawa kuna sihri ya sarfu imepita katika maisha. Kwa hiyo ujaribu kuangalia, ina maana ufuatilie, na kufuatilia kwako utafuatiliaje? Lazima kuna bishara, kuna dalili ambazo unatakiwa utafute mtu mwenye elimu zaidi, yani mtu ambaye anajua mambo haya. Usitafute tu watu ambao hawajui, hawana elimu na mambo haya. Lazima ututafute sisi ambao tunajua kama huyo mtoto, kwa sababu ukinihadisia mimi labda mtoto huyu basi alivyokuwa akawa mkubwa, lakini tangu amekwenda chuo, lakini akawa hanisikilizi mimi mama yake, labda anamsikiliza fulani, anamtolea ukali. Kwa mimi najua kwamba kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo alichonipa kipaji fulani, basi najua kwamba ala, basi mama vumilia, hiyo ni mitihani. Cha muhimu tu kwamba huyo mtoto ana shida kadhaa, tumuombe Allah, tuangalie nini tutafanya biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo mtu anaweza kutenganishwa na watoto wake, akatenganishwa na mama yake na baba yake na watu wa aina nyingine. Lakini aina ya tatu, sarfu al-akhi an akhihi au ukhtatun au al-asli min dhalika, mtu anaweza kufungwa na ndugu yake wa karibu au jamaa yake au ndugu mtu toka nitoke, yani toka nitoke, yani tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Basi kuna mtu anaweza kaingia kati pale akasababisha kwamba watu wale wasielewani, tumbo moja wakawa hawaelewani, kila mtu kimpango wake, wanasema vijana, kila mtu kimpango wake, au ukhtan au al-asli dhalika, au yale mapenzi baina yao yakawa hawakai sehemu moja wakazungumza. Kwa mfano, kikao cha familia leo kimeamuliwa tutakutana saa 10. Tunakutana saa 10 katika kikao cha familia, kila mtu anazungumza lake pale, kama kuna mambo ya kupanga tunashauriana katika mambo aina mbalimbali. Lakini angalia sasa, wakitokea watu wawili, ndugu wawili au watatu mpaka wanne, ambao hao kila siku wao hawaelewani pale katika kikao, mmoja asema huyu atoke, huyu atoke, ina maana mimi sikai ikiwa hayupo huyu, na mimi kama yupo huyu sikai, huyu kachangia huyu, mimi silikubali, mimi nataka jambo langu na yule mimi sikubali sababu huyo. Ina maana kuna ugomvi mpaka watu wanaingiliana maungoni, ndugu wa moja, lakini hawajui, maskini watu, pengine kuna uchawi, hawajui. Lazima tumuombe Allah, tuangalie kwa nini familia yetu sisi, kwa nini haya mambo kwetu sisi tu, mbona wengine hawana? Watu wanaishi kwa amani, watu wanaishi vizuri, lakini kwa nini shida ipo kwetu sisi? Tatizo nini? Basi lazima tuangalie, pengine kuna sarfu chini kwa chini, kuna chini ya carpet kuna mtihani huu. Lakini vile vile sarfu al-aqrabina ba'dhum anil ba'dhi, lakini kufungwa kwa watu wako wa karibu, baadhi yao kwa baadhi yao, yani wale watu wako wa karibu. Kuna washauri ambao labda wewe ulikuwa ukiwashauri katika mambo yako ya biashara, ulikuwa ukiwashauri katika mambo yako ya kazi labda, lakini watu wale wakakupa ushauri mzuri na ushauri ule ukafanikiwa. Au labda kuna washauri wako labda katika mambo yako ya kawaida, yani mtu tu kumshauri labda, bana vipi na jambo langu, lakini wale washauri al-aqrabina, wale watu wako wa karibu, wale mabosi wako, wale watu ambao unajua kwa wao utatoka kimaisha, labda ukikaa nao karibu, labda utajipendekeza kwao, maana hakuna jinsi watu wana vitu lazima tujipendekeze ndio tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kule kujipendekeza kwako, labda utafuta kitu, lakini al-aqrabina, watu wako wa karibu, basi akatokea mchawi hakutaka lile, akatokea mtu katika ofisi yenu akasema huyu anajipendekeza kwa bosi, anajifanya yeye hivi, kwa hiyo akasababisha wewe kukuharibia kwa yule bosi wako, kukuharibia katika yale maeneo, yani tayari baadhun an baadhi, baadhuhum an baadhi, basi wale watu wako wa karibu wote wakawa wanakuchukia wewe. Yani kikafanywa kitu pale, likafanywa jambo bale baya la kichawi, likapigwa bomu moja, halafu tena wale watu wote wakakuona, yani mtu bosi wako akamwambia bwana wewe, mimi sitaki hata kukuona. Yani ile ukaribu baina ile sehemu sarfu ishaingia biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo pale ukaja kuwa tena mtafaruku, bosi hamuelewani. Ukifanya kazi kwa mfano, umeamka asubuhi labda unakwenda dining, unasafisha labda unapika chakula kizuri tu, lakini bosi wako anakwambia chakula gani hichi? Mimi sitaki chakula hichi.
Ndugu zetu ambao wanafanya kazi sehemu mbalimbali, labda umeamka asubuhi, labda unakwenda bosi wako, unasafisha, unaweka kila kitu sawa, nyumba vizuri, lakini unaonekana kwamba kama hujafanya kitu hivi, yani anakuona kama dharau fulani. Sasa ujiangalie, pengine kuna watu ambao hawapendi ule ukaribu wako, usipate kufanikiwa katika hali hiyo. Lakini vile vile sarfu shariqi an shirqiya, yani mtu kufungwa kutumia alama za kishirikina za wazi. Ina maana hapa sasa hii haina kwamba labda uhisi tu au uone dalili wazi wazi. Ukiingia nyumbani kwako unakuta herizi, ukitoka nje unakuta damu, ukiingia kazini kwako unakuta kichwa kinakuuma, ukiingia kwenye tendo la ndoa unajikuta kwamba wewe unapagawa, ukiingia nyumbani unajikuta unabadilika, yani mwili unakusisimka, ukitoka nyumbani mwili unakusisimka, ukitaka kufanya tendo la ndoa labda mwanamke amejitayarisha vizuri, akakaa vizuri kabisa, mkeo umerudi sasa, umeingia kitandani, katayarisha maandalizi yote kwamba najua leo mimi niko na mume wangu, lakini hafla una change, yani utamani ile harufu, unautafurahi, unatoka, unachukua gari, unawasha, unatoka. Mwanamke maskini anakaa kitandani, anasema adhannu lana raqibin min masahiri alazmi, nimefanya kitu gani mimi sio mzuri kweli? Muhammad ameondoka, kitanda hichi amekiacha. Muhammad anasema hataki kukaa na mimi. Ali anasema mimi sitaki. Anasema kwa nini wa hivi? Mwanamke anajiuliza, uzuri wangu nilokuwa nao, hata kama si mzuri, lakini nimejitayarisha kwa sababu ya mke wangu. Lakini sarfu ilmu shirqiya, lakini pale pale mtu akapigwa yule bwana au akapigwa yule mke, basi hafla mwanamke akwambia sitaki, usinikamate. Yani kuna vitu vinatokea si vya kawaida ndani ya lile tendo la ndoa. Mwanamume anakuwa labda hawezi kufanya kazi vizuri, labda ugomvi, ndo aina hiyo ya sarfu biidhni. Najua leo mada ni kubwa hii na ni nzuri kwa watu wazima. Kwa hiyo hiyo ni katika alama hiyo, lakini la mwisho katika anwaa sihr ambayo nitakuja kuelezea, sarfu ljari an jarihi, yani mtu anaweza akamfunga jirani kwa jirani. Yani kama mnaishi katika apartment moja au mnaishi katika nyumba labda za ikawa si hata si apartment, lakini labda mtaa, lakini kuna mtu akasababisha kwamba nyinyi majirani mugombane, nyinyi majirani muhasimiane, yani kila mtu awe na habari, hana habari na mwenziwe. Na Mtume anasema haqul jari, haki ya jirani, in mariza abtahu, akiumwa ukamtembelee, wa in fuqara aqarartahu, akiwa kama kafukarika basi umsaidie, na ikiwa amepata mtihani mtembeleane. Maana majirani ndio watu ambao wa karibu. Mtume anasema Jibril alikuwa akinijia, yusini biljari, alikuwa kila siku Jibril akinijia mimi ananihusia kuhusu jirani, hata adhunnu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhania kwamba jirani atanirithi. Yani Jibril alikuwa akija, malaikatur rahman Jibril akawa kila siku anamuhusia Mtume, Mtume jirani, jirani. Na Mtume alikuwa majirani zake alikuwa akiishi nao vizuri kabisa. Ndio maana watu wa Baradhani wanasema wayuhibbu alfuqaraa walmasakin wayajlisu ma'ahum, alikuwa akiwapenda mafukara na maskini na alikuwa akiishi nao pamoja. Kwa hiyo mtume alikuwa hachagui, lakini mtu anaweza kukutia ubaya akakufanya uchawi ukagombana na jirani yako kwa sababu ya uchawi huu wa sarfu, akasababisha farka. Kwa hiyo lazima watu waangalie, je, ule ugomvi uliotokea baina ya jirani yangu kausababisha nani? Ni ugomvi wa kweli? Na ulikujaje kujaje? Kwa nini mimi nililopokwa kwa jirani yangu nikamfanyia vile? Hapana mtu kati ambaye kasababisha hapa ugomvi. Kwa hiyo lazima utarudu kwa Mwenyezi Mungu na utajua kwamba labda kuna mazingira fulani, mazingira haya lazima muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini a'radhu si'ri sarf, tuje tuangalie zile sasa a'radhu zake inakuwaje. Yani mtu akifanyiwa as-si'ri sarfu anakuwa vipi yeye mwenyewe binafsi? Yani mtu ambaye kafanyiwa ule uchawi wa sarfu binafsi anakuwa ana dalili gani? Hizi nimetaja dalili za wote, hasa wewe mwenyewe binafsi utakuwa una dalili gani kujua kwamba mimi nimefanyiwa uchawi huu wa asarfu. Taghyiru al-ahwal, hali yako itabadilika. Itabadilikaje hali yako? Bishaklin fajaa min hubbi likarihatun min ba'dhi, yale mapenzi uliokuwa ukiwapenda watu yanatoka hafla. Yani wewe mwenyewe hali ya kupenda ndugu zako na vitu vinakutoka hafla. Adami alqadri ala tafiqi aljimai walawadhi, utapenda wewe kuwa unapenda kujitenga mwenyewe na watu, yani hutaki kukaa na watu, unajitenga mbalimbali. Maa alakhirina mimman sarfu ala almardhi biwasitati as-sihr, kwa sababu tayari kuna vitu vinaweza vikakujia labda vya maradhi, maradhi ambayo hayaeleweki. Kwa mfano mtu ambaye kafanya uchawi huu huwa anapata maradhi yale ya ajabu ajabu, wasiwasi mwingi, kila kati moyo unamripuka kwa sababu ya ule uchawi wa sarfu. Lakini alqarihatu almutlaqa liaqwali wal af'ali sadara, Yani vitendo vyake na yale maisha yake yanabadilika katika hali kuwa hali nyingine. Wal ashkhasi, na anakuwa hapendi kukaa na watu. Sui dhanni wal waswasi almutlaqa, yani kila mtu akipita mbele yake basi anamtilia shaka kwamba labda anamroga na haya ndo maradhi. Yani mtu akipita mbele yako tu basi unamuhisi unamroga. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka taala, nimezungumza uchawi huu wa sarfu kutaka wewe ujue unajitatuaje. Shekhe, tushakusikia na hayo ndo tunayo kwenye familia. Watoto wangu wamenitenga, mchumba amenitenga, haya ndo ninafanyiwa natokaje huko? Basi kuna dua hii, ni dua maalum, sitaki nihitaji hapa. Dua hii nitakufanyia kama familia. Dua hii inakwenda hivi: tutakusanya mayatima 27. Mayatima 27 wale tutawapikia chakula biidhnillahi tabaraka wa taala. Utawapikia chakula mayatima wale, halafu mayatima wale watasoma dua maalum Tahmilul Asrari, inaitwa Tahmilul Asrari. Dua ile nitawaelekeza mimi watamke mayatima wale ambao umri wao haujazidi kwenye miaka 6, miaka 7. Tutakaa pamoja nao, halafu watasoma hiyo dua. Halafu vile vile jambo la pili, mayatima wale watakula chakula biidhnillahi tabaraka taala, lakini baada ya kula chakula kuna jina lako ambalo labda majina ya ile familia litawekwa kati, alafu watasoma ile salatu naria. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-hawatim wa yustatka al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adad salatu naria. Inaitwa hii salatu naria, wataisoma wale watoto mayatima mara 2327. Angalia dua ile itasoma pale. Halafu jambo la mwisho kabisa, wale watoto nitawaamuru waswali rakaa mbili. Nitaswali nao rakaa mbili kumstakia Allah, lakini katika hizo rakaa mbili kuna dua nitawafundisha wale mayatima. Allah anasikia sana katika kilio cha wa watu, kwa sababu hawa hawajafika balighe na wazazi wao ni mayatima. Hadha yatimun faqirun dhanahu sharafa. Kwa hiyo wewe utafuata ule utaratibu ambao nitakaokupa, lakini na visomo vyake kama nilivyosema, Sirrul Asrari, Salatu Naria, Mujibu Ibtaluha, Qaddamil Ariqi, vote ni visomo ambavyo vitasomewa ile familia au wewe mwenyewe au kwa ajili ya mumeo. Labda umetaka mimi mume wangu tu shekhe nirudishie, labda mimi shekhe mimi mwenyewe tu watu mabosi wangu, labda mimi yote ninafanyiwa, ili kurudisha furaha yako na familia, basi nitafanya dua hiyo, na dua hiyo itakwenda kwa muda wa siku 7 mfululizo au siku 4 au siku 3, inategemea na hali ya yule mtu ambaye atataka ile familia ifanye dua. Haya ni bora zaidi kuyafanya kuliko kwenda kwa mganga. Haya ni bora zaidi kuyafanya kuliko kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta mtihani kwako, sababu utakuwa umemkufuru Allah Subhanahu. Kwa hiyo wewe ambaye umetenganishwa, wewe ambaye unalia sasa hivi mama hapo unasikiliza, watoto wako wamekudharau, wamekukimbia, ewe mke ambaye umekimbiwa na mume, ewe mke ambaye mtu ambaye umekimbiwa na mchumba, ulishaposa taratibu zote tayari, lakini ameghairi kuoa, ameghairi kuoa kabisa. Wewe ambaye bosi wako alikuwa akikupenda lakini sasa amekuchukia, hataki kukuona, lazima ufanye dua hii biidhnillah tabaraka, na utaona mafanikio. Niliwahi kuwafanyia watu wengi sana ambao wanaishi katika nje ya nchi, ambao na kuna wengine ambao walikuja hapo ofisini kwetu wamefanyiwa, wallahi dua ile walisema, shekhe, nataka ile dua ya matima ile ndo naitaka mimi, sababu ilinisaidia sana na imewafungua. Kuna mtu, hebu angalia, yuko Canada, amemkimbia mkewe ndani ya miaka 5. Nilikuja kumfanyia dua ile, nikamwambia wallahi alazim, huyu lazima akutafute na arudi, na kweli alirudi biidhnillah tabaraka, akamtafuta. Kwa hiyo ni muda tu na kuomba, kwa sababu tunamtegemea Allah, na usiangalie kwamba anayeomba nani. Kila mtu sema mimi shaenda kwa mashehe, shapita kwa shehe huyu. Hapana, kila mtu ana nguvu zake alizompa Allah. Nguvu zangu mimi hazifananishi na yule na yule hazifananishi. Kila mtu Allah amemjalia izza na kuwa, anajua yeye subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salum Damba, nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp. Leo nataka familia zije, watu wenye matatizo haya waje kwa njia ya WhatsApp au walipige simu ili tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi napatikana Vikindu, Tanzania. Ambaye una shida basi njoo ufike ofisini kwetu Vikindu, na kila Jumapili tunafanya dua hapo kuombea watu mbalimbali. Na wewe ambaye uko nje ya nchi, namba yangu ndio hiyo inapita. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.